Hujielewi, unaongea mambo huyaelewi wewe. Wewe unazungumza tu. Tuko pamoja? Lakini kwa Mungu hakuna lisilo wezekana. Sawa sawa. Fanya bidii, jikaze, jitie moyo katika Bwana. Na utakapofanya bidii, hata kama kwenu hakuna uwezo wewe kusonga, kwa sababu umeamini na umechukua hiyo hatua ya imani, umefanya bidii na Mungu amekuwa pamoja nawe. Mungu atafungua mbingu na mtu atatoka mbali asiyekujua na asimame na wewe ili uendeleze masomo yako. Tuko pamoja? Ujitie nguvu katika Bwana Mungu wa umwamini. Wakati mmoja Daudi akachukua jeshi lake, wamealikwa na jirani zao wasaidie vita. Wakaenda wakapigana vita, wakamaliza, wameshinda. Wakirudi nyumbani kwao wamevamiwa, miji yao imebomolewa, kumechomwa, wake zao na watoto wao wamechukuliwa mateka. Wakalia. Baada ya kutosheka kulia sasa, wakasema haya haingefanyika, ni huyu Daudi ambaye ametufanya tukapige vita na kwetu kukaingiliwa. Sasa suluhisho ni Daudi apigwe mawe afe. Sasa Daudi akaangalia wale watu aliowaamini, aliowathamini, aliowaenza, aliowategemea, sasa wamemwendea kinyume, wanataka wammalize. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, maana aliona hapa kwa wanadamu hakuna msaada.
Msaada.
Sawa sawa. Ni rafiki yako, rafiki yako hapa, lakini akipata viazi wala peke yake hakuganyii. Na ni rafiki yako, si ndio? Ni rafiki yako, lakini hata kama kuna kalamu mbili hakupatii moja. Akikupatia kalamu ukipoteza na kushika shati mpaka umulipe, si ndio? Nilipata wanafunzi wengine kule wana barabarani wametoka shule, wasema wewe si nilikupa shilingi 10 yangu na hujanilipa. Nipe mwenyewe shilingi yangu 10. Nilipe mwenyewe, si nilikupa, mbona hujanilipa? Haya, nikawasikiza, mwambia hebu niambie ni shida iko wapi? Huyu nilimpa shilingi 10 yangu, akasema atanilipa, hajanilipa. Haya, mwingine anasema huyu alimpa kweli shilingi 10, lakini naye alikuwa hana kitabu, naye akapewa kitabu. Haya, alafu leo anashika na mataa. We, usiwe namna hiyo eh. Sawa sawa. Mpendane na mshirikia.
Yani.
Sawa sawa. Si ni watu wa moja? Si mko hapa ni ndugu moja? Si ni jamii ya Mafisini? Mbone mpigane? Mbone mtendee mwenzako mabaya? Lakini msaidia. Sawa sawa. Musiwe wakaidi, musiwe watu ambao wamejaa kiburi. Mwalimu anakufundisha wewe humo ndani, basi unamsonya na kumtukana. Mungu anakuo. Sawa sawa. Lakini Mungu akupe neema, akupe hekima ya kusikia yale unayofundishwa na uyaelewe. Pale huelewi, Mungu akusaidie upate kuelewa, na walimu wako ili wawasaidie, si maadui zenu. Sawa sawa. Pale kuna shida, mwendee ili akusaidie ukafanikiwe katika maisha yako, ndio kesho nawe uwe wa msaada na baraka kwa wengine. Ni sawa sawa. Wewe mkuwe kama wale watu wanne wa ukoma waliochukua hatua ya imani na wakaamini kwamba Mungu akiwa pamoja nao basi ushindi na ufanisi utapatikana. Ni sawa sawa. Hawakutulia pale walipo. Kwa hivyo na wewe kataa kutulia mahali usonge mbele, upande juu, ung'are na jamii ya Mafisini tukafurahi, maana Mungu atakuwa amewatendea mema. Na tuombe. Jehova, wewe ni Mungu wetu na wewe ni baba yetu, kando yako mwingine hakuna. Tunakushukuru kwa umbali umetuleta mahali tumefika, tunatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Ulikuwa pamoja na wale watu wanne waliokuwa na ukoma. Jehova, ulikuwa upande wao, uliwatendea mema na kupitia wao ufanisi na ushindi ukapatikana. Ulinusuru nchi, wakaleta habari njema na jina lako likainuliwa. Washikilie watoto hawa Bwana, utembee pamoja nao katika safari ya masomo na elimu yao maishani mwao Bwana, uwe upande wao, wapiganie, watetee, ukawaepushe na vitendo vyote vya uovu.
Bwana uwaimarishe na kuwasimamisha katika utukufu wako, wathibitishe kwako, uwategemeze kwako. Uwepo wako uende nao ili akili zao zifunguliwe Bwana, wakasikie wakaelewe yote wanaofundishwa na kuyasoma, na mwisho wa kichwa Bwana ukafanikishe maisha yao na hatima zao. Asante ni kwa ajili ya walimu, administration ya shule hii Bwana ikabidhi mikononi mwako, kamati ya shule naiweka mikononi mwako, ili wanapokaa pamoja wanie mamoja kwa manufaa ya shule hii na watoto wetu. Tembea pamoja nao wanaposhughulikia watoto hao, wakashughulikie familia zao na jamii zao mahali pote walipo. Neema na kibali chako kiwe juu yao. Uwatende mema Bwana, wazazi watoto hao waimarishe, wasimamishe kwako, ili kila walifanyalo lipate kibali machoni pako. Wapanulie mipaka yao, ufanikishe maono yao na ndoto zao kwa utukufu na jina lako takatifu. Katika jina safi la Mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini.